Habari ya wakati huu, nipende tena kuzungumza juu ya swala lile lile, swala la chunusi ambalo ni swala ambalo limekuwa likiwaumiza wengi. Swala la chunusi usoni. Chunusi na ni mara nyingi zinashika sehemu ambako kuna kubonyea ngumu. Sehemu hizo mara nyingi unakuta zina nyama. Sehemu zile huhifadhi mafuta, ndio sababu ya kutokea hizo chunusi. Chunusi hizi, haya ni mafuta. Ni mafuta ambayo yakizidi sana, matundu yakishaziba yanashindwa kuhimili, yanataka yatoke nje. Yakitaka kutoka nje, nakuta uso umewamba, yanashindwa kutoka. Hizi chunusi zinaweza kusababishwa na kazi nyingi. Unaweza kuwa unafanya kazi nyingi za ghafla, unafanya kazi nyingi, lazima zitatoka. Zile zinaweza zikaishia kwa peke yake, zinaisha zenyewe. Kama chunusi ambazo unakuta mgongoni wapi, zinaondoka zenyewe. Lakini chunusi za usoni hasa ndio nitakazungumzia. Chunusi hizi mara nyingi sishauri uzibinye, sishauri uzibonyeze mpaka ziwe zimeiva. Angalia, ukigusa ile chunusi kuna maumivu unayopata. Ukisikia kuna maumivu, ujue hicho hakijaiva, kiache, vumilia masaa machache, masaa machache kitakuwa kimeiva. Masaa machache bonyeza, unasikia kabisa hakina athari. Tumia njia ambayo ni salama, ambayo ni salama katika kuibonyeza. Inaweza kuwa ni hospitali, inaweza kuwa mwenyewe ukakiondoa katika mazingira ambayo sio ya kuumiza au mazingira ambayo hayataleta kovu, kwa sababu kusema kwamba unabonyeza, unaminya ile chunusi kwa kutumia njia ambayo sio salama, kusababisha kidonda, na kidonda tayari kinaleta kovu. Kovu liko wapi? Liko usoni. Umekwepa chunusi, umeleta kovu. Kovu unaliondoa. Umewahi kuona kovu la mwilini la kawaida linalosumbua mpaka haja kuisha, sembuse usoni, na wakati huo unapambana na uso wako ukae vizuri. Hiyo ni changamoto hasa ya watu wengi. Angalia chunusi katika grade gani. Chunusi ni kidogo, ukishika unasikia kwamba ni kikubwa, lakini sisi tunakutizama tunaona kachunusi mbona kadogo, mbona angekaacha? Unakaacha kanaweva. Wakati mwingine chunusi inaweza kaa kwa sehemu ambako kakuletea madhara, ukaminya, kumbe ni kwenye mshipa, ukaleta madhara. Kwa hiyo chunusi pia zinahitaji uangalizi, sio kila chunusi tumbue. Hapana, subiria iive, iache kuuma, itaondoka. Utaiminya taratibu kidogo kidogo, utaondoa yale mafuta na kovu lake linakuwa ni dogo na inakuwa ni rahisi kupona. Usiminyeminye chunusi ovyo, usishikeshike uso ovyo, usishikeshike chunusi ovyo. Ukishashika nawa mikono, maana ile mikono ukishika tena sehemu nyingine wale bakteria wanasambaa. Tatizo linakuwa tatizo, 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 tatizo. Kwa leo naomba niishie hapo.